Baadhi yetu hapa kanisani Kwaresima ya mwaka huu ni ya mwisho, na baada ya Kwaresima ya mwaka huu ijayo utakuwa mbele ya kiti cha hukumu, na unaweza ukakumbushwa hata mahubiri ya leo. Tubuni na kuanza kuishi kufuatana na mashauri ya Injili. Hapo utasema sikuwepo, utatudanganya sisi tu, kule adanganywe mtu. Kwa hiyo itumieni nafasi hii kumrudia Mungu. Huwezi kujua kama Kwaresima ya mwakani tutakuwa tena hivi hivi. Na vifo vya siku hizi huwa havichagui, vinaanzia kwa watoto wachanga mpaka vikongwe. Mimi huwa naangaliaga wakati mwingine kwenye mitandao huko nipo kidogo, nasikia gone too early, gone too soon. Ujue kijana kashaondoka huyo. Umeondoka mapema sana. Sasa je, mkizana unaondoka ni wazee, tutakukuta pale gone too soon, too early. Kwa hiyo tutubu na tuanze kuishi kufuatana na mashauri ya Injili. Na hiyo ndio njia ya hakika ya kuweza kujipatia makao ya milele kule mbinguni. Tuyatumie mambo ya ulimwengu huu huku tukiwa tumeambatana na yale ya milele.